Mwilini we na mme wako mkikutana kimahusiano hujisikii vizuri, unakasirika, unaghadhibika, unaumia, yani utaki kabisa, yani wala hata ujishughulishi kwa chochote. Lakini rohoni akija yule mwanaume yule, yani hata hatumii nguvu kubwa. Umeelewa vizuri? Unaburudika kweli kweli, tena unajishughulisha mpaka kijasho kinakutoka chembamba. Hii ipo kwa wanaume na kwa wanawake ipo, na ndio maana ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya hivyo. Huyu mtu ameshikiliwa rohoni, ana kifungo cha rohoni, hajisikii kuwa na mme wake, hajisikii mwilini kumsogelea mume wake. Mume wake akimsogelea anajisikia mbona kama anatoa harufu kama nini, yani hajisikii kuwa na mkewe, hajisikii kuwa na mume wake, hajisikii kuwa na mkewe. Lakini kumbe rohoni kuna mwanaume ama mwanamke ambaye ndio ana mahusiano naye, tena yameiva, yamenoga kweli kweli, tena wengine wamefunga na ndoa kabisa. Rohoni una ndoa, rohoni wewe ni mke wa mtu, rohoni wewe ni mme wa mtu, rohoni wewe ni mme wa mtu ama ni mke wa mtu. Unatawaliwa, unashikiliwa katika ulimwengu. Sehemu ya mwanaume wa rohoni iko ndani yako na sehemu yako ya rohoni iko ndani yake. Sasa hapo lazima utembee katika taabu na mikosi na balaa mpaka yeye afurahi, ndio wewe unapata hela. Yeye asipofurahi, akikasirika, wewe siku hiyo pati chochote. Na siku ukikutana naye kimahusiano, kimapenzi katika ulimwengu wa roho, ukiamka asubuhi unamchukia mume wako, unamwona kama mwanaume suruali, yani kama huyu mwanaume vipi, yani anitoshelezi. Lakini kumbe yupo rohoni anayekutosheleza, ndio amekushikilia huyo. Sasa anafanya mume wako asikutosheleze. Mume wako kila akijitahidi kupanda mlima, anajitahidi kupanda mlima, anajitahidi kupanda mlima, hata pale katikati afike anashuka, anafikia tu, yani anapanda mlima tu watatu, anaanguka chini. Anaanza tena kupanda, anarudi nyuma tena. Yani ana nguvu za kupanda pale mlima. Kwa nini? Yupo ambaye anazuia, ambaye yeye anakutosheleza katika ulimwengu wa roho. Sasa anazuia huyu asikutosheleze. Sasa unamfanya hadi baba wa watu akatafute miti huko na vikorokoro huko ili aendelee kula. Kumbe shida sio hiyo, shida ni wewe mwenyewe umemilikiwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho ni mke wa mtu, katika ulimwengu wa roho ni mme wa mtu. Kwa hiyo huwezi ukamtosheleza mkeo wa mwilini, huwezi ukafika kwenye mlima, kilele cha mlima wa Kilimanjaro, unaishia tu maweni, pumzi inakata, unarudishwa chini huko, watu wanakupepea. Nakupa hii itakusaidia. Hivi ni vifungo vya rohoni, watu wengi wameshikiliwa, ndoa nyingi zinavunjika, watu wengi hawana amani na waume zao. Yaani mume wako akiwa mbali unamisi, lakini akirudi tu unajisikia kichefuchefu, unajisikia kuchukia. Akikuuliza hivi umejibu hivi, akikuuliza hivi kwa upendo, unakaribia, yani uko, yani hey, hivyo. Kwa nini? Rohoni umemilikiwa, rohoni wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo mwilini inatimiza tu wajibu.